Kwamba shari hii iliyokusudiwa ni ile ambayo pia inaweza ikakutokea wewe. Kwa mfano umegongwa na gari kama alivyosema na mfano wake. Taban yarhamukallah, shari ni shari sawa sawa ni ile iliyokutokea au ni ile uloitenda, vyote vinaitwa shari. Sasa anauliza kwamba, anasema kwamba wengi katika wanaoamini khairihi wa sharrihi min Allah wanakusudia shari inayokusibu wewe. Kwa mfano balaa fulani limekutokea. Kwanza hilo lazima tulichunguze katika mfano wako. Unaposema kugongwa na gari, inawezekana kuna uzembe wa binadamu, sio? Inawezekana kabisa si Mungu. Ajali imetokea, inawezekana kabisa ni uzembe wa dereva. Kwa hivyo hata haya tunayoyaita shari lazima tutizame kwamba kweli yametoka kwa Mungu au binadamu. Uzembe wa binadamu. Kwa mfano, jana tumetoa mfano wa kwamba binadamu namna gani amekuwa yeye anadhuru hata viumbe vya Mwenyezi Mungu. Tukasema mazingira. Hivi kuharibu mazingira kuna shari ngapi zitapatikana? Sasa Mungu anatuadhibu bwana, mvua hazinyeshi. La, nyie wenyewe. Na ndio maana Qur'ani inasema katika baadhi ya maeneo hatujawadhulumu, lakini wao wamedhulumu nafsi zao. Kuna mambo mengine ni matokeo ya amali zetu, japo watu watakaa wakiona ni Mungu kawatia mtihani. Hapana, mtihani wako mwenyewe, umejitia mtihani. Kwa hivyo misimu kubadilika, ikawa mvua zinaweza kunyesha bila makadirio yetu sisi kama binadamu, au zikazidi kiwango au zikapungua, zikaleta maafa. Mara nyingine ni sisi, sio Mungu moja kwa moja. Lakini tukubaliane. Na ukisoma Mutahhari ana kitabu chake cha muda mrefu sana, mpaka nimesahau ile title, lakini ilikuwa ni kitabu kizuri sana katika kueleza mambo haya. Sheikh Mutahhari. Mashekhe wanaokumbuka wanaweza kutuambia baadaye, kikatafutwa watu wasome. Amezungumza kwa kina sana kuhusu balaa nyingi zinazompata binadamu. Kuna mambo ambayo kwa dhahiri yake ni shari, lakini batini yake ni khair. Hilo tunakubaliana. Yani yamefunikwa tu na vazi la shari, lakini batini yake ni nini? Ni khairi. Ndio pakatolewa mifano na wataalamu wa Kiislamu kwamba volkano inapotokea inasababisha maafa, lakini ina faida gani kwa karne na karne, maelfu ya karne, kwa ardhi na maisha ya watu watakaoishi pale. Wakawa wanafanya utafiti kuonyesha faida za volkano. Kwa hiyo kuna maafa makubwa yanaweza kutokea, athari zake ndogo zikaonekana kwa wakati ule, pakawa na athari kubwa za karne na karne kwa miaka ijayo, lakini ilitokana na volkano. Si kama tunaelewana hapo? Kwa hiyo vitu tuvitizame kwa namna hiyo, na mfano mzuri ni pale ambapo kwa kuwa hatujui ghaib, hatuna ilmu al-ghaib, tuna ilmu ash-shahada. Kwa hivyo Musa ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliona kitendo alichokifanya Khidri ni shari, na hata mimi pia ningeona hivyo. Na kwa ulimwengu wa leo hii angepigwa mtu. Tumepanda jahazi kisha anatoboa, angepigwa eh? Lakini kheri yake ilikuwa ni nini? Mbele kulikuwa kuna mfalme ambaye yeye anapokonya kila jahazi linalopendeza. Nimetaka kulitia aibu kasoro ili asipokonye. Ilikuwa ni kheri kubwa sana, sio? Lakini nani alikuwa anafahamu? Nabii wa Mwenyezi Mungu kafichwa lile, hakuliona. Na sio hilo, na yale mafunzo mengine aliyomfundisha Musa. Sasa ikiwa hiyo ni kadri ya nabii mbele ya Khidri ambaye kuna ikhtilafu ni nabii au si nabii, mimi na wewe tuna mangapi tunayaona ishari lakini ni kheri? Mengi sana, sio? Na ndio pakasemwa kwamba si kila unapoomba dua alafu kuona majibu hujajibiwa. Umeelewana? Yaani si kila unapoomba dua hukuona majibu haujajibiwa. Kwa sababu kuna dua nyingine unaomba majibu yake ni kunyimwa. Unaponyimwa ndio khairi yako, kwa sababu ungepewa balaa lake lingekuwa kubwa sana. Mungu anakunyima kwa sababu hujui ghaibu.
Mfano mdogo tu ni wa sahaba wa Mtume, amekwenda kumlilia Mtume dhiki na shida, yeye nguo zake za kuswalia tu tabu, kila akimwomba Mtume amwombee dua apewe, Mtume anamchenga kwa lugha yetu, yani anamkwepa. Lakini akaendelea tu kumhimiza Mtume, kumhimiza Mtume, Mtume akamwombea. Thalaba, mwisho ilikuwaje? Ilikuwa KHERI kwake au shari kwake? Akatoweka msikitini. Hakutoweka tu msikitini, na zaka pia akazuia. Hakuzuia zaka tu, akasema mali yangu, akasahau kwamba alopewa alompa Mungu. Anafuatwa Mtume, anamtumia wajumbe kwamba atoe chochote katika wanyama wake aliokuwa nayo, sadaka ya wajib. Jamaa kagoma. Kwa hiyo ilikuwa ni KHERI au ni shari kwake? Ilikuwa shari. Kwa hivyo kuna vitu tunavyoviona kwa dhahir ni KHERI, lakini batini yake ni shari. Bwana mmoja anasema hivi, anasimulia, ana uwezo si haba, alhamdulillah, uwezo mzuri tu wa kawaida, anaweza kukidhi haja zake na za wenzake. Lakini anasema gari yangu ya kwanza ya biashara niloanza nayo mimi nilipewa na fulani kwa sababu alikuwa na gari, alipata ajali. Ile gari aliweka ndani muda mrefu, imepata ajali. Kwa hiyo hakuona dhiki kwamba anipe tena, alinipa kwa mkopo. Haya, swali, ajali ile ilikuwa KHERI kwa huyu jamaa? Haikuwa KHERI. Lau kama gari ile isingepata ajali, yeye angepata KHERI yoyote? Ha? Kwa hiyo kuna vitu tukivitizama hatuoni, yule kaona shari, lakini Mungu kupitia shari ile kafungua milango ya mwingine, pengine atasaidia wengine, akaenda hija na asingepewa kama gari ile haikupata ajali. Na tumewahi kusema mara nyingi hapa kwamba mfano tumeusema mara nyingi kwamba si kila, yani hivi vitu ni vitu relatives, nisbi. Shari inaweza ikawa ni kwako ni KHERI kwa watu wengi, bora iwe shari kwako tu we mmoja, ili watu wengi wapate KHERI. Hilo nalo ni nzuri. Na tukasema anaisomea udaktari anahitaji wateja, na wateja hawezi kupatikana, lazima waugue, eh? Na kuugua ni shari, eh? Na anapoomba Mungu ampe riziki, bwana riziki imekuwa na dhiki sana, yani maana yake Mungu waje. Sasa unataka Mungu amkubalie? Akimkubalia na wewe kubali kuugua. Na kwa sababu utakapougua yeye ndipo atakapopata. Umeelewana? Lakini kwa kumalizia, tukubali kwamba na ikithibiti hivyo ulivyosema kwamba ni shari direct imetoka kwa Mungu kwenda kwako, hivyo ulivyosema, tutaiita kuwa ni mtihani. Sasa hiyo ndio mtihani wa Mungu, kwamba imetoka direct kwa Mungu, haina asbabu za binadamu, ukaletewa wewe. Kwenu hakuna asili ya maradhi ya moyo wala ya sukari, wala hukuwa na dhiki na kero wala depression ikakufanya uwe na maradhi hayo, lakini ukayapata. Kila wakitizama madaktari hakuna sababu, kwamba hakuna urithi, hakuna kero, ni mtu ambaye masha Allah huna mambo ya kimaisha yanakufanya, lakini ukapata. Basi kilichobaki ni nini? Ni kusema kwamba huu ni mtihani wa Mungu. Wajibu wako ni nini? Ni shari hiyo. Wajibu wako ni kushinda mtihani. Ni mwalimu Taala Allah anil amthali amekuletea majibu ya uongo ili ujibu ya kweli. Sasa tafuta namna ya kuikimbia shari ile, umuone Mungu. Fa idha maridtu, yeye ndio ana, au wa idha maridtu fa huwa yashfi, yeye ndio anani. Lakini Ibrahimu alayhi salam hakusema akinitia maradhi yeye ndio ananiponya. Sema nikiugua basi yeye ndiye anayeniponya. Sasa unapougua, si kila unapougua ni mtihani wa Mungu. Umekula ovyo ovyo, umekula upindukia, hauna usafi wa kutosha. Kuna vitu vingi sana vinaweza vikatokana na wewe, lakini mara nyingi mawalii wa Mwenyezi Mungu KHERI wanainasibisha na Mungu, shari wanainasibisha na nafsi zao. Naam, nadhani tumemaliza darasa ya leo. Nitaomba kama kuna maswali mengine tuyaakhirishe mpaka darasa zijazo inshallah. Asante.